Salamu alaikum mtazamaji wangu, karibu katika kona ya lugha na mwalimu Kioko. Leo ninataka kuangazia maudhui ya Bembea ya Maisha, maudhui ya Bembea ya Maisha. Na kwanza kabisa tunaanza na maudhui ambayo yametawala sana katika tamthilia hii. Kwanza ni maudhui ya ndoa, maudhui ya ndoa. Kweli katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha kuna ndoa ambazo zimetokea waziwazi kabisa. Kwanza tukimzungumzia ama tukizungumzia ndoa ya Yona na Sara, kisha tuzungumzie ile ya Neema na Bunju. Nadhania hizo ndizo ndoa ambazo zinatokea waziwazi kabisa. Kwingine kuna wahusika ambao wana dhana mbalimbali kuhusiana na suala la ndoa, hasa Hasna. Na basi mambo haya yametokea waziwazi kabisa. Nianze na ndoa ya kwanza ya Yona na Sara. Ndoa ya Yona na Sara ni ndoa ambayo imejengwa katika misingi ya mila na desturi, kwamba mwanamke akiolewa anapaswa kupata watoto, na zaidi kupata watoto anahitaji kupata pia mtoto wa kiume ili familia iweze kusimama. Na pia tunafahamu kwamba hata zile kazi ambazo zimetengewa mwanamke na mwanamume zinatokea waziwazi katika swala la ndoa hapa. Mfano, tukianza tamthilia nzima, unafahamu kwamba sura ya kwanza ama onyesho la kwanza, Sara kutokana na ugonjwa wake hajaweza kuingia jikoni kupika chakula ama kumwandalia mumewe chakula. Basi swala hili linaleta hali ya sintofahamu pale nyumbani, kwa maana tunamuona Yona akifika nyumbani na kutaka kujua ama kutaka kuletewa chakula. Basi Yona analalamika kwamba yeye ni mgonjwa na basi hajapata hafueni ya kuingia jikoni kupika, na kuonyesha kwamba katika jamii hii kwamba mwanamke ndiye anapaswa kufanya yale masuala ya nyumbani na hasa kupika, kuandaa chakula, kisha mwanaume ni kuhangaika kule nje kushughulikia mambo ya kiume. Ndio familia, ndio jamii hii ya Bembea ya Maisha. Ukiangalia ndoa hii kusema kweli inakumbwa na matatizo aina aina. Tatizo la kwanza ni kwamba walipo Yona na Sara walipoingia katika ndoa, kwanza jamii iliwatarajia kwamba wangepata watoto mara hiyo hiyo. Lakini wajua masuala ya ndoa na masuala ya watoto, nasema kwamba Mungu ndiye mleta watoto, na basi ndoa hii ya Yona na Sara ilichelewa kupata watoto. Jamii hii ya Bembea ya Maisha inawasema sana, inawazungumzia mambo mengi, inawafitini, mpaka wakati mwingine pia kumlaumu mwanamke kwamba hati labda hana kasoro, labda hana kasoro. Lakini tunafahamu katika jamii za Kiafrika jinsi mambo yalivyo. Wakati wa kujifungua, wakati wa kupata watoto unapofika, basi mwanamke ndiye ulaumiwa kwa kukosa watoto. Lakini unajua kwamba wanaume pia wakati mwingine unapata kwamba wana matatizo, lakini hawawezi wakakubali, mila na desturi zimewaaminisha hivyo. Ndoa hii ya Sara ilichelewa kupata ama walichelewa kupata watoto, na ikawa ni kikwazo sana katika jamii, wakawa wanasemwa sana. Na zaidi baada hata ya mbingu kufunguka na neema zikamzukia Sara na kupata watoto, alilaumiwa kwa kutopata mtoto wa kiume, Aisee, binadamu hatosheki na hakosi kusema. Anasema kwamba siku zote binadamu hatasema kwa hili, atasema kwa hilo. Kwa hivyo walimsema sana kwa kutopata mtoto wa kiume, na maneno haya ya watu mpaka yakamuingia Yona mwenyewe, na maneno yenyewe yakammeza mzima mzima. Basi akapatwa na msongo wa mawazo, ikamwelekeza kule ulevini, akatokea kuwa mlevi wa ajabu. Na basi suala ambalo linasumbua pia ndoa hii ya Yona na Sara ni hili swala la Yona kuondokea kuwa mlevi kupindukia, mpaka inatokea muda anaitwa mlevi wa Sara, anaitwa mlevi wa Sara. Kutokana na ulevi, basi inamfanya kuwa ni mtu wa vita pale nyumbani. Anampiga Sara, anamdhulumu Sara, kisa na maana hajamzalia mrithi, Na pia kutokana na kipigo hiki na kutokana na dhulma inamsababishia Sara ugonjwa. Na basi kutokana na maradhi haya yanamuandama na hata yanamfanya afya yake kuwa dhaifu zaidi. Na basi kitabu kizima kinaangazia ugonjwa wa Sara ambao ulitokana na kipigo hiki ambacho alikuwa anapitia mikononi mwa mumewe Yona, Pia utagundua kwamba ndoa hii imejengwa katika misingi ya mila na desturi. Na basi ni ndoa ya Yona na Sara. Hata hivyo, licha ya changamoto hizi zote, ndoa hii iliweza kufanikiwa watoto, na watoto hawa kwa kweli Yona na Sara wamejisabilia kuwaelimisha, kuwapa elimu. Tasema kwamba si kwamba ndoa yenyewe imefeli, kwa kiasi fulani imefaulu, kwa sababu tunaona watoto wa Sara na Yona, hasa tukimtaja Neema, amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mambo yako sawa pale nyumbani. Ndoa ya Yona na Sara. Nizungumzie suala la ndoa ya Bunju na Neema. Bunju na Neema, nafahamu kwamba Bunju alimuokoa sana Neema kutoka kwa ule mkasa ambao ulitishia maisha ya Neema. Na basi kwa kiasi fulani tasema kwamba ni ndoa ya kimajaliwa jaliwa. Yaani mmoja anampata mwingine akiwa katika hali mbaya, yuko mahututi, anakaribia kufa na anamuokoa. Na basi nitasema uhusiano ukaanzia pale. Kwa kweli unaona pia huyu Bunju amesaidia kuwaelimisha nduguye Sara, tukimtaja Asna, na pia Salome unafahamu kwamba amesoma, na yote ni kwa msaada wa Bunju, Ndoa hii labda nitasema kwamba kwa kiasi fulani inatudokezea kwamba mwanamke amepewa nafasi ya kujiendeleza kiuchumi. Kwanza tunamwona Bunju hamuelekezi kwa ama hapangii mshahara wa Neema. Na basi Neema hana kila nafasi, ana uhuru wa kujua atatumiaje mshahara wake, Na basi swala hili kidogo tukaona kwenye kitabu likileta tatizo hapa na pale, wakati Bunju anaombwa msaada na Neema amsaidie katika swala la kumpeleka mama yake hospitalini. Nitasema ndoa hii ya Bunju na Neema ina mambo mengi tu, kwamba kuna majukumu ambayo yametengewa baba, majukumu ambayo yametengewa mama. Wakati mwingine mwanaume anaonekana kwamba hayupo karibu na watoto wake kabisa, yupo katika hali ya kuzumbua riziki kuhakikisha kwamba familia yake inakuwa sawa. Na basi unaona pale kwenye kitabu unagundua kwamba Bunju hajakuwa akifahamu sana maendeleo ya mtoto wake pale shuleni, Basi wakati mwingine inakuwa na hali ya sitofahamu. Ni kwamba ndoa ina matatizo yake, Na katika kazi hii ya Timothy Arege pia ndoa imeonekana, imesawiriwa kwa njia mbalimbali, na pia imeonyeshwa matatizo ambayo yanakumba ndoa hii, na hasa Bembea, kwa sababu ni bembea ya maisha. Tunaona maudhui ya ndoa yakiwa kwenye Bembea, kuna panda shuka zake, kuna matatizo yake, na wakati mwingine pia kuna heri za ndoa, Mhusika Hasna ana mtazamo mbaya kuhusiana na ndoa. Kisa na maana ni kwa jinsi ni yote ambaye alishuhudia mama yake akiyapitia mikononi mwa baba yake Yona. Na basi kutokana na hiyo inajengeka imani fulani ama dhana fulani kuhusu ndoa ambayo ipo katika akili ya Hasna. Na basi kwa kweli yeye aonelei kama angependa kuolewa. Na basi anaona kama iwapo angeolewa basi mambo yatambadilikia sana, na hayupo tayari kubadilikiwa na mambo. Na pia akitazama upande mwingine ndoa ya Bunju na dada yake Neema, anaona kwamba Bunju ni bahili mkubwa sana, ni mtu mchoyo sana, ni mtu ambaye ameandamwa na mila na desturi. Na basi kwake hamuoni Bunju kama mwanaume bora kwa dada yake Neema. Na basi ni maudhui ya ndoa. Maudhui ya ndoa yamesawiriwa sana katika kazi hii ya Timothy Arege. Nitatamatisha kwa leo, nitaendelea wakati mwingine na kuangazia maudhui mengine ambayo yanaangaziwa na kazi hii ya Timothy Arege. Asante sana kwa kunisikiliza, na tafadhali tujiunge na chaneli hii ili tuendelee kupata uondo. Asante.